Leo bwana, ilikuwa birthday ya mwanangu. Mwanangu alikuwa anatimiza miaka 2, ikanikumbusha kitu fulani kuhusiana na swala la happy birthday. Kuna kitu kwenye platform ya YouTube tunakiita tentpole. Tentpole ni nini? Tentpole ni matukio yale ambayo huwa yanajirudia rudia, na kwenye jamii tunazoishi tuna matukio mbalimbali ambayo huwa yanajirudia. Baadhi kuna tukio la mwaka mpya, kuna tukio la Christmas, kuna tukio la Ramadhani, kuna tukio la Pasaka na kuna matukio mbalimbali ya kiserikali, ya kidini, ya kitaifa, ya kifamilia na kuna tukio moja kubwa ambalo lipo ulimwenguni kote, tukio la happy birthday. Watu kila siku wanasherehekea happy birthdays. Sasa haya matukio ambayo yanajirudia yanasaidia nini? Haya matukio ambayo yanajirudia yanakusaidia wewe content creator ambaye unatengeneza maudhui kwenye platform ya YouTube. Ni kwamba unapotengeneza maudhui kwenye platform ya YouTube, maudhui yako yakiwa tentpole, yakiwa katika mfumo wa tentpole, ni rahisi yale maudhui kukutengenezea kipato miaka yote. Kwa mfano, si huwa unasikia zile nyimbo Wakristo wanaimba wanasema "Long time ago in Bethlehem because of Christmas Day." Sasa hizo ni nyimbo za miaka na miaka, lakini mpaka leo zinapigwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu wanakumbuka ile memory. Mara ngapi tunaingia kwenye platform za YouTube kwenda kutafuta nyimbo za birthday pengine ili tusherehekee sherehe za birthday? Ni kwa sababu zile nyimbo zinatukumbusha memory fulani. Kwa hiyo na wewe kwenye platform ya YouTube kuna baadhi ya wasanii wachache washakijua hicho kitu, na ndio maana nyimbo zao zinapigwa sana. Ukiangalia hapa Bongo tuna Rayvanny na Harmonize yule mpaka "Happy birthday to you." Okay, kuna huyu mwingine anaitwa Jennifer Lopez ameimba ule wimbo wa "All I Need for You" sijui is Christmas, kitu kama hicho, nyimbo ambazo ukifika msimu zinapigwa sana. Kwa hiyo kwenye tentpole pia na wewe kama content creator angalia ni kwa namna gani unaweza ukaitengeneza content ikazunguka au ikarelate na zile event ambazo zinakuwa zinajirudia rudia within a year. Na kwa hiyo content creator ambaye ni msanii, basi angalia ni kwa namna gani unaweza ukatunga wimbo either unahusiana na happy birthday ukawa na vibe huo wimbo, au either huo wimbo ukahusiana pengine na mwaka mpya, ukahusiana na Christmas, ukahusiana na Ramadhani, ukahusiana sijui na sikukuu ya uhuru, ukahusiana sijui na kifo pengine cha kiongozi mkubwa labda let's say Nyerere. Hizo nyimbo zako zitafanyaje? Zitaendelea kupigwa miaka na miaka, zitakutengenezea kipato kila iitwapo leo. Kwa hiyo kwenye platform ya YouTube si kila siku uupload hizi content za kawaida kawaida, kwa sababu huwa zinawahi kuchuja. Sometimes kuna umuhimu wa kutengeneza tentpole. Itategemea na wewe ni content creator kwenye engo ipi. Kuna wale ma content creator ambao wenyewe pengine let's say wako kwenye engo ya mapishi, kwa hiyo lazima utengeneze video za kusema labda pengine pishi la Krismasi, jinsi ya kupika pilau la Sabasaba pengine. Ukitengeneza video kama za staili kama hiyo, kila mwaka zinakuwa zina uwezo wa kupata watazamaji wapya na watazamaji wale wa zamani kuweza kujirudia. Nadhani umenisoma mpaka hapo. Niambie chini kwenye komenti ni tentpole event gani ambayo unadhani ina umuhimu wa kutengeneza content kwenye hizo content ambazo wewe unazifanya. Niambie hapo chini kwenye komenti, tuanzishe majadiliano, tushauriane, mwisho wa siku tuweze kujua kwamba kwenye content tunazozitengeneza basi tentpole event tuzitengeneze za staili ipi. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video nyingine na wakati mwingine tena. Asante.